Hakika Mungu wetu, chini ya bawa lako tuko salama. Wewe utushike tena, ukitukumbusha kutubu dhambi zetu ili tusafishwe makosa. Asante kwa siku hii kubwa uliotupa watoto wako katika usharika huu wa Kana, tunaposogea na vijana wetu kwa ajili ya ibada hii ya kipaimara. Nanyenyekea mbele zako tunapotafakari ujumbe wa neno lako, neno la uzima linalotuhimiza kuvumilia hata mwisho. Tukumbushe hayo ili tukapate uzima wa milele. Zungumza nasi kwa Roho yako Mtakatifu, na kweli yako tuijue, kweli hii ituongoze sasa na hata milele. Amen. Neno la Mungu tunalopewa ni ile kutoka kitabu cha Nabii Isaya mlango ule wa 35 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 10. Nabii Isaya mlango wa 35 mstari wa 3 hata ule mstari wa 10. Nasoma neno hili katika jina la Bwana. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu, atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchem za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao. Wasafirio wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hawatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Amen. Na tukae. Huzuni na kuugua vitakimbia siku hiyo. Ndugu zangu, ukiangalia katika mwaka wa kanisa, kalenda yetu ndio inatupa mwaka wa kanisa ambao unaisha majuma haya matatu yanapokuja, na mwaka wa kanisa unaanza rasmi siku ile ya Advent ya kwanza, ambapo ile ibada najua katika utaratibu wetu tarehe 1 Disemba inaongozwa na kina mama katika dayosisi zetu na mahali pengi, inategemea taratibu zile. Na hata liturujia yetu itabadilika siku ile, tutaanza kuimba Hosana Hosana, yeye ajaye katika jina la Bwana. Furahi sana e binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja. Majira yamebadilika, tunaanza mwaka mpya wa kanisa. Na ndio maana masomo ya wakati huu yote yanalenga kutuelekeza katika nyakati hizo ambazo Bwana anakuja akijifunua kwa mara ya pili anapokuja katika ulimwengu huu. Na Nabii Isaya ni miongoni mwa manabii waliotabiri habari za kuja kwa Yesu Kristo.
Ukisoma pale mlango wa 9, ukiendelea manabii wengine wanakaza jambo hili kwamba giza lililokuwa limetanda katika ulimwengu, sasa wakati wa giza hilo kwisha umefika, maana huyo mkombozi, huyo Masihi anakuja. Na ndio kama ujumbe wa jumla wa somo hili. Somo hili limetaja mambo mengi hapa, sijui simba hata kuwepo, penye jangwa patatoa maji, watu wasio na akili timamu watapita bila kupotea njia. Kuna vitu vinaelezwa vitu vya ajabu ajabu hapa katika somo hili. Anataka tu kutuonyesha kwamba analeta unabii na utabiri wa kuja kwa Masihi katika ulimwengu huu. Ni Isaya. Na labda kwa wale wasomaji wa Biblia wenzangu niwakumbushe kwamba kitabu hiki cha nabii Isaya ambacho kina milango jumla ya 66 kinagawanyika katika sehemu kuu tatu. Nigawanye kwa haraka haraka. Sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni mlango wa kwanza mpaka wa 39. Mlango huu wa kwanza mpaka wa 39 ni kabla ya wana wa Israeli hawajachukuliwa kwenda utumwani Babeli, wakiwa katika nchi yao. Na ukiangalia, ukisoma milango hii ni kama watu wanaonywa, wanaambiwa muishi vizuri katika ulimwengu huu mkimcha Mungu wenu, maana mkifanya mabaya mtachukuliwa kwenda utumwani Babeli. Na sehemu ya pili ni ule mlango wa 40 mpaka wa 45. Waliacha kufanya yaliyompendeza Mungu, wameshachukuliwa sasa wako utumwani Babeli. Na wakiwa kule Babeli wanalalamika, wanahangaika. Kwa hiyo maeneo hayo wanatiwa moyo ukiangalia katika milango hii. Hasa ukisoma ule mlango wa 40 pale mwanzoni, anasema watieni moyo, watieni moyo watu wangu, basi wasihadhaike, wasifadhaike, maana Mungu atakuja. Tena ule mlango mwingine anasema kama vile mama ambavyo hawezi kumsahau mtoto mchanga anyonyaye, ndivyo Mungu ambavyo hawezi kuwasahau watu wake. Tena mama anaweza akasahau kidogo, lakini Mungu baba yenu hatawasahau. Ni kama anawatia moyo wakiwa kule utumwani kwamba watarudi, watarudi tu. Na ile sehemu ya mwisho mlango wa 56 mpaka ule mlango wa 66, mlango wa 56 mpaka 66, hapo wamesharudi, wako sasa pale katika nchi yao ya ahadi, wanajenga hekalu kwa upya, wanaendelea kuaswa na neno la Mungu kwamba endeleeni kusimama katika kweli na Mungu wetu hata waadhibu hata milele. Kwa hiyo mmeona sehemu hizo tatu, mlango wa kwanza mpaka 39, mlango wa 40 mpaka wa 55 na mlango wa 56 mpaka ule wa 66. Somo letu liko ile sehemu ya kwanza ile, kama tulivyosikia Isaya akisimama na akileta mambo makubwa hapa kwamba sasa hata katika nyika, mahali palipokuwa na ukiwa mtupu, pataanza kububujika. Tena ukisoma ule mstari wa kwanza anasema nyika ambapo ni mahali pachungu penye shida kubwa pataanza kububujika, pataanza kuleta maji, jangwa litabadilika. Maana yake furaha inarudi kwa upya, kwa sababu sasa Mungu ameamua kuingilia kati katika maisha ya watu wake. Watu watiwe moyo. Ukisoma mistari hii, ukiangalia pale katikati, anaeleza wazi kwamba macho ya vipofu yatafumbuliwa, masikio ya viziwi yatazibuliwa, mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani vitajitokeza. Na huu ni ujumbe wa Masihi. Ujumbe wa Masihi atakapokuja haya yote yatabadilika. Mnafahamu Yohana Mbatizaji alipokuwa gerezani, aliposikia sikia habari za fununu, wagonjwa wanapata afya, viwete wanatembea na mambo ya miujiza yanafanyika, aliwatuma wanafunzi wake kwamba kaulizeni, je, huyo anayekuja ni mwenyewe au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu tu akawaambia, nendeni mkamwambie kwamba Masihi anakuja kama alivyotabiriwa hapa, kwamba siku hiyo atakapokuja mambo makubwa hayo yataonekana. Na ndio tunayoyaona hapa siku ya leo. Macho ya vipofu yanafumbuliwa, kazi za Masihi. Viwete watarukaruka kwa shangwe, maana Masihi sasa amekuja na kuibadilisha historia. Historia imebadilika, mambo yamegeuka. Ndugu zangu, katika somo hili tunapewa sasa mkazo huu mkubwa ambao unatuongoza katika juma hili. Ujumbe wa wiki hii unasema, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia kwa miaka 50? Hapana. Atakayevumilia kwa miaka 80? Hapana. Lakini atakayevumilia mpaka dakika ya mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Na maana yake maneno haya nini? Kwamba tusiwe watu wa kukata tamaa katika maisha yetu. Kuna mambo mengi yanakatisha tamaa katika ulimwengu huu, lakini tusiwe watu wa kukata tamaa kwa haraka haraka, kwamba matatizo haya hayawezekani. Hapana. Yeye anataka kutupa namna ya kuvumilia katika maisha yetu. Kuna namna ya kuvumilia. Masihi akija, haya yote yatageuzwa. Wakati mwingine watu wamekaa wakilaumu na kulalamika tu kwamba misiba hii katika familia yangu, katika ukoo wetu, misiba hii imezidi sana, hii haiwezekani. Magonjwa haya ya mwaka huu 2024 yaliyoikumba familia yangu, yaliyokumba ndugu zangu, yaliyotukumba katika kanisa, yaliyotukumba katika jamii, haya hayawezekani. Njaa hii iliyotukumba, magonjwa haya yaliyotukumba, haviwezekani. Tunaletewa neno la uvumilivu hapa. Ndio maana ujumbe mzima wa Isaya ni kwamba Mungu atayageuza yote na haya yote yatakuwa furaha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Atayageuza, atayageuza. Kwa tusikate tamaa, maana wema wa Mungu hauna mipaka. Yeye ni mwema kwa wakati wote. Tena tukikosa uvumilivu, wakati mwingine tunatenda dhambi. Kwa kukosa uvumilivu tunaweza kujiingiza katika shida, maana hatujui njia za Mungu za kuweza kutuokoa. Ni mambo ya ajabu sana kwamba kwenye jangwa yatatokaje maji. Mahali pengine huyu huyu Isaya ameeleza kwamba wakati huo utakapofika, mwana punda au mwana kondoo atatembea pamoja na simba. Eti simba pamoja na mwana kondoo wanatembea pamoja. Simba huku ana njaa, huku mwana kondoo yuko hapo, lakini hamrarui, watatembea pamoja. Ni mambo ya ajabu yanayozungumzwa katika wakati huu. Maana yake njia za Mungu hazichunguziki. Kama katika jangwa maji yanatoka, njia za Mungu hazichunguziki. Hata katika shida ulizokutana nazo katika mwaka huu, njia za Mungu bado hazichunguziki. Yeye ana namna ya kututoa kwa namna yake, ana jinsi ya kututoa. Tusikate tamaa. Na tena Wasambaa wana methali yao, nasema kabla hakuja kuchwa usiibe. Kuishi lati kushwe ushazabawa. Sasa nimesikia hizi kwa Kisambaa nilipokuwa nafundishwa mambo haya. Kabla jioni, si kwamba Wasambaa wanaruhusu kwamba kukisha kuchwa iba, lakini nataka kuonyesha tu kwamba kabla giza halijaingia usiibe. Maana vumilia, hujui kwamba neema ya Mungu itaanguka wakati gani. Huwezi kujua neema hiyo itakuja wakati gani. Kuna watu wamekata tamaa, ndugu zangu, watu wamechoka, badala ya kuendelea kuvumilia, hujui neema ya Mungu inakuja wakati gani. Ndicho tunachokazwa katika somo hili. Neema hiyo ya Mungu inakuja wakati tusiojua. Yeye atakuja, atamaliza. Kama ni magonjwa atamaliza, kama ni shida atamaliza, maana uaminifu wake ni wa milele. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tumpe Mungu muda wa kutenda, tusilazimishe atende leo leo. Na hiyo ndio shida yetu nafikiri wanadamu. Sisi tunataka leo Mungu atende, mimi nimeishi katika shida hizi anitoe katika ugonjwa huu, aniponye leo. Tumpe Mungu muda. Ndio, kumuomba Mungu aniponye leo si kosa, lakini tumpe pia uvumilivu, tumpe muda, tuvumilie ili Mungu atende kwa wakati wake, maana yeye ana mamlaka yake, ana nguvu yake. Tuwe watu wa kumtazama yeye, kumtegemea katika maisha yetu, bila kurudi nyuma, bila kugeuzwa. Magumu yanawezekana kuwepo, lakini Mungu anageuza kuwa mepesi, yanageuka kuwa mepesi. Nimeona watu wengi wakishuhudia, mmoja akishuhudia wazi akisema, mwanangu huyu alikuwa mkorofi sana, lakini namshukuru Mungu sasa amegeuka, amebadilika, amegeuka, amebadilika. Na nikakutana na mtu mmoja, yeye anajisifia yeye mwenyewe asema, mimi ni jambazi niliyookoka. Yaani kumbe alikuwa jambazi, sasa amefanya nini? Ameokoka. Kwa kumbe Mungu ana namna yake ya kubadilisha. Mpaka jambazi anasimama na kusema mimi ni jambazi niliyookoka. Kidogo unakimbia. Kwamba sasa ni jambazi aliyokoka, je, akigeuka hapa hapa inakuwaje? Lakini Mungu akibadilisha, amebadilisha wapendwa. Mungu akigeuza, amegeuza. Maana yeye nguvu yake haichunguziki. Cha maana sisi ni uvumilivu tu, kuendelea kuvumilia mpaka pale atakapotenda kwa namna yake. Wengine kutana na mama mmoja analalamika, sema ndoa yangu hii haiwezekani tena, hii tujiachie. Mchungaji, hii wala tusihangaike, hii haikarabatiki.
Haiwezekani. Kaambia mama, uvumilie. Mambo haya ni ya kuzungumza, mambo haya ni ya kuweka sawa sawa. Hata baba asema, baba huyo mwanamke nimeamua sasa kutafuta mchumba. Wanaume nao walivyo na mambo mengi. Nimeamua kutafuta mchumba maana huyo mama haiwezekani, baba huyo hata tusizungumze. Lakini kumbe mkikaa, mkiyazungumza, Mungu anayeweza kuleta maji katika jangwa, unashangaa mambo yanageuka, mambo yanakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yanageuka. Kwa usikate tamaa tu eti kwamba sasa mambo haya hayawezekani. Hapana. Tuache nafasi ya Mungu. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tuendelee kuvumilia huku tukimlilia kwamba Bwana tenda muujiza, tenda muujiza, kama wale walioimba tenda muujiza. Atende muujiza Mungu kwa neema yake, yeye atayafanya hayo. Wengine wamekata tamaa, biashara yangu kila nilivyojaribu, kila nilivyojaribu. Juzi nakutana na msharika mmoja pale Mombo, akasema baba, hiyo biashara yangu mimi imeingia kwenye shida. Nimeamka asubuhi wamevunja mayai, upande ule kumevunjwa mayai mawili, upande ule yai moja, yanakuwa mayai matatu. Sasa akishasikia namba tatu, mayai matatu kwake ni tatizo. Anasema alafu upande wa kushoto hivyo hivyo mayai mawili na upande mmoja yai moja, mayai sita jumla. Sasa hapa nyumbani hapakaliki, biashara yangu yote imekwisha. Sasa mimi najiuliza uhusiano wa mayai jamani, mayai na biashara vinahusiana nini? Kwa mayai si mtu amevunja tu, amevunja yai lake limeisha. Nikamwambia hapo eneo lako hilo si limewekwa mikononi mwa Mungu? Nyumba yako kama imeshazinduliwa imewekwa mikononi mwa Mungu, hata avunje mayai 50 anavunja katika njia zake tu, lakini si hawezi kutufanya chochote tuliosimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siyumbishwe yumbishwe hiyo wetu mtu amevunja mayai. Tena jana nilikuwa namuuliza kwa simu kwamba haya vipi ameendelea kuvunja? Asema hajaendelea kuvunja. Na mambo yako yanaendaje? Asema sasa nina amani ingalau. Kwa tuendelee kupata amani, hata achinje kuku, hata achinje kondoo. Sisi tulioteuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, tuliosafishwa, hatuna hofu, hatuna hofu. Tusiwe na hofu. Maana yeye anatenda, na biashara yako iliyolegea legea yeye anaweza kuiamsha kwa namna yake. Anaiamsha. Hata wavunje mayai 50. Tena ukikuta wakati mwingine hayajavunjwa, ukiangalia kama ni mazuri, wewe gonga na watoto kuleni. Kuleni mayai haya. Kula. Mayai si chakula. Kula mayai. Na yeye atashangaa, mbona huyu nimevunja, nimekwenda kuweka mayai pale, machache nimeyavunja, machache nimeyaweka, lakini anaota kitambi. Atashangaa kumbe wewe yale mayai yanazidi kukuburudisha. Tusihangaike na mambo hayo. Tusihangaishwe na mambo hayo. Maana ukienda kwa waganga hao wa kienyeji wakutabirie mayai hayo, watakuja na mbwembwe hizo. Watakuja na mbwembwe, watakwambia oh, yai hilo, hebu hilo yai niliangalia, hii yai la jogoo, eti mpaka yai analijua kwamba la jogoo. Anasema ukishaona yai kama ni la jogoo basi ujue tayari amekumaliza. Ukiona yai la mtetee ujue tayari. Kuna vitu vya ajabu, kuna vitu vya ajabu sana kwa waganga wa kienyeji. Tusijiingize katika mambo hayo, tusimame imara. Na kipekee hata watoto ninyi mnaobarikiwa, dunia hii imejaa mambo hayo mengi. Lakini maneno haya ya Isaya haya yawe ni kama taa yetu inayotumulikia kuonyesha kwamba Yesu Kristo tunayemwamini hashindwi. Yeye hashindwi na lolote katika masomo yako, katika maisha yako, yeye hashindwi. Yeye ataendelea kuwa pamoja nawe, ataendelea kukusimamia. Uisimamie kweli hii ya neno la Mungu, usiyumbishwe yumbishwe ukaacha ile kweli. Na ujumbe huu wa Masihi huu ambao unatujia ni kama unaotaka kutuamsha kwamba Masihi sasa anakuja, Hosana anakuja. Tunakumbushwa kumtegemea na kumtazama yeye Hosana anayeujia ulimwengu huu kuja kutuondoa katika giza na kutuweka katika nuru kuu. Na ndio maana amesema katika Isaya, wale watu waliokaa katika giza kwa muda mrefu sasa wanaingia katika nuru kuu. Masihi anakuja katika ulimwengu huu ili tuondoke katika giza na kuingizwa katika nuru kuu. Cha maana tutengeneze maisha yetu ili atakapokuja atukute tuko tayari, tumlaki, tumpokee, ili Yesu Kristo huyo anayezaliwa, tunaelekea kwenye Christmas, basi azaliwe katika mioyo yetu, azaliwe katika maisha yetu, azaliwe katika familia zetu, na atuletee furaha ile isiyohesabika katika ulimwengu huu. Karibu Mesia, wewe mkombozi wetu, uje Mesia, utuokoze makomi sisi wanao. Karibu Mesia, wewe mkombozi wetu, uje Mesia, utuondoe dhambini sisi wana.
Uilete habari yako ndani yako, tuongozwe kwa Roho wako Mungu Baba. Uilete amani yako, lete amani kwa watu wako, uilete amani yako, lete amani kwa watu wako. Amani ya Mungu ipitayo akili zetu endelee kutuhifadhi mioyo na nia zetu, tuendelee kumtegemea Masihi anayekuja atakayegeuza magumu na kuyafanya kuwa mapya. Tusimame na kushukuru. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno la Isaya. Tunakumbushwa kwamba hujauacha ulimwengu huu gizani, bali Masihi anakuja. Yeye anapokuja anayegeuza mambo yaliyo magumu yanakuwa mepesi. Penye giza panaletwa nuru. Hata katika familia, hata katika kanisa, penye giza pataletwa nuru. Tupe neema ya kuipokea nuru yako. Mkono wako utuongoze. Kipekee Hosana unayekuja katika ulimwengu huu, ukatujaze kweli yako, ukatufunulie kweli hiyo, tuendelee kukutegemea katika maisha haya hata mwisho, na mwisho wa yote tukaurithi uzima katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na tukae. Hosana, Hosana, barikiwa anakuja kwetu